Kufuatana na nani na mchezo, unajua kama wakati tunakuwa kucheza na timu yoyote, nadhani tuko na filosofia yetu ya namna tunapaswa kucheza, tuna plan ya mchezo na timu tunacheza nayo. Kwa nadhani kama kwa dakika karibu 20 walikuwa walishatufunga goli tatu. Okay, na magoli yenyewe mkiangalia sio magoli ya kufatana na organization ya timu. Magoli ya kosa ya mtu moja moja ya kinadamu. Na wakati unafanya kosa ya kinadamu kama ile ilitokea, nadhani kama hakuna mtu anatia ile makosa katika plani yake. Unasikia? Na ile njo ilituumiza. Ila kwa kingine hata kama tulifungwa tatu, ukiangalia namna timu inacheza, wachezaji wanafunguka, wanacheza, wanapima na tunafika mbele ya goli. Donc kwa hii siwezi laumu wachezaji wangu sana, sababu kosa ya individual ya mtu kinadamu, wakati kipa unatafuta kuchenga mtu wanakunyang'anya mpira wanakufunga, wakati fullback unatafuta kufanya vile vile wanakunyang'anya mpira wanakufunga. Ile ni makosa ya mtu, sio makosa ya kinadamu. Iniumize sana kufungwa leo, sababu tungefungwa kwa kuzidiwa zaidi. Okay, tungefungwa goli 4 ya kuzidiwa zaidi na timu yenyewe unasema kama hatukuwa na chochote cha kufanya pale, nadhani ingekuwa nane. Ile makosa ya kinadamu moja moja ile inatokea kwa hata kwa wachezaji wakubwa.
Mmeondolewa kwenye mashindano mwalimu, mnarejea kwenye ligi kuu Tanzania bara. Mko nafasi nzuri sana kulingana na pointi ambazo mmepishana na wapinzani.
Ndio. Tuko fazi ya 7.
Ndio, tuambie sasa mipango yenu kuelekea katika michezo iliyobaki.
Ndio. Bo, kufatana na nani na mamechi inabaki mechi 6. Tucheze mechi 6, tutacheza mechi 3 nyumbani na 3 tunaenda kucheza nje. Na nadhani kama lengo yetu hapa sasa ni kuweza tufanye namna yote katika mechi inayobaki, tuende kutafuta ushindi. Sio wa kusema kama najisema Kiswahili inakuwa nguvu sana, najisifia. Okay? Kweli objectif yangu hapa sasa hii mechi 6 inayobaki, nadhani tunatafuta kwenda kutafuta ushindi wa mechi 6. Kwa mechi 6 ikashindikana tunaweza tukapata 5. Unasikia? Donc natia objectif juu zaidi. Juu. Na ile juu ikashindikana zaidi sitakosa karibu ya mechi 5 au mechi 4 yenyewe naweza nikafunga. Nadhani ndio lengo yetu, na mkaifanya hesabu ya ile mechi 5 au 6 yote au 4, nadhani tunaweza kuwa fasi moja nzuri sana.
Kocha, dakika 20 mmeruhusu goli tatu, pengine mchezo uliopita mlitumia energy kubwa zaidi, kitu ambacho leo
Bo, unajua hakuna mtu anaweza kukuambia kama science leo ingetupatia uwezo mkubwa kushindia nani Azam. Azam walicheza tarehe 27. Wana siku hii, sisi tuna siku ngapi?
5 2
2. Ukesha swali yako unajua kama swali yako kufatana na energy, tulitumia energy kubwa sana mechi ya Simba kweli.
mbele ya Simba. Yeah.
Okay? Na hatuna muda mrefu kufatana na mpinzani wetu. Anapumzika siku 5, alicheza tarehe 27, sisi tulicheza juzi na tunasafiri. Unasikia? Na ndio maana siwezi laumu wachezaji wangu, sababu kweli saa nyingine hata hii makosa wanafanya inaweza ikatokea vile vile kwa mchoko, kwa mwili hauko vizuri, anatafuta saa nyingine kupiga aipige vizuri. Ile yote inaweza kuwa sababu ya kufungwa goli 3 kwa dakika 20. Yes. Yes.
Asante kocha.
Asante.